Nichukue fursa hii kuwashukuru management ya TANESCO pamoja na wale wanaoshughulika kwenye mradi, kwenye ujenzi wa mradi wa Bwawa Mwalimu Nyerere. Tangu kabla maji hawajafungulia walitupa taarifa kwa maana ya kimaandishi, lakini pia kimawasiliano ya kawaida kwa ajili ya kutoa tahadhari kwa wananchi. Pasipokuwa na taarifa, wananchi wangeweza kukutwa na maji kwa wakati ambao hawakujiandaa, lakini mradi umeweza kucontrol mafuriko vizuri, na pale wanapofungulia maji wanatuambia, tunatoa tahadhari kwa wananchi. Tofauti na miaka ya nyuma, kulikuwa hakuna sehemu ambapo unakuwa control, na ndio kwa maana mpaka sasa hivi hatujapata kifo kilichosababishwa na maji.
Ilitakiwa kwa mvua za El Nino ambazo zimenyesha mwaka huu, sisi mafuriko tulitakiwa tuanze kupata tangia mwezi wa 11, 12, kutokana na wingi wa ile mvua ambayo imenyesha. Lakini kipindi chote hicho kuanzia mwezi wa 11, wa 12, wa kwanza, wa pili, hatukupata mafuriko kwa sababu ilikuwa inatusaidia bwawa la Mwalimu Nyerere. Na ndio maana kuna baadhi ya wananchi walilima maeneo ambayo ni hatarishi, lakini waliweza kuvuna.
Ni vema wananchi wote ambao wanaishi kwenye yale maeneo ambayo mara zote yamekuwa yakipata mafuriko, basi kuchukua tahadhari ili kuweza kuokoa mali zao pamoja na uhai wao, na pasitokee majanga makubwa ambayo yangeweza kuzuirika.
Kutokea mara kwa mara kwa mafuriko haya sio tu kwa sababu ya uwepo wa lile bwawa lililotengenezwa pale, lakini hata kabla ya uwepo wa bwawa mafuriko haya yalikuwa yanatokea. Yalitokea mwaka 2016, yakatokea pia mwaka 2020.
Tunashukuru kwa namna pekee ambavyo TANESCO kama wadau wameendelea kushirikiana na sisi, kwa sababu eneo tuliloko hapa tunao mradi wa umeme ambao upo, umeme majumbani, tunatumia umeme kutoka shirika la TANESCO. Lakini pia wameendelea kuangalia na kuchukua tahadhari pale ambapo kunatokea changamoto. Mfano, tulikuwa na changamoto ya nguzo moja iliweza kusumbua, lakini waliweza kufika kwa wakati na kuhakikisha nguzo ile imeweza kuondolewa na haijaleta madhara kwa wananchi.
Tumepiga kambi huku Ikwiriri toka siku ya kwanza kabisa kabisa kwanza kufungulia haya maji. Tuko huku kujibu maswali ya wananchi, kujibu kero zao, kutoa ufafanuzi na kutoa notion ambao wanapewa na watu wengine maneno ambayo ya kuigombanisha serikali na wananchi, na sisi tunakanusha na kuambia kwamba jambo hili si la kweli. Wananchi wengi wanatuelewa na wao wanakiri kwamba mafuriko haya ya miaka mingi na historia nayo yatakuja, na haya mafuriko nayo yatapita.